Lugano. Ina maana huyo hataki mafanikio ya klabu yetu, ndio maana tulikuwa tunapata shida. Sasa tumekuja kugundua wanafiki, wana Simba wote dunia nzima, tupingane kabisa na Kabachori yule anayepinga lile basi la klabu ya Simba. Na yule bwana alituambia kwa haki ya klabu ya Simba hamuwezi kutembelea basi la wagonga nyoka la kuungaunga, lazima mpande basi lililokuwa sahihi. Sasa leo katuletea basi, kwa nini yeye anapinga? Na maana huyu si adui wa klabu ya Simba, anapinga mtu.
Shabani, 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 Kwa nini mnatakiwa watu wote mwe na mawazo sawa?
Lugha, Lugano.
Yeye kaona vile kwamba ni used, kwa nini asilete original wakati aliahidi kwamba ataleta 0 kilomita Simba itamiliki gari aina hiyo? Kwa nini asihoji?
Gari kaliona bandarini Lugano, gari limeenda kuongelewa na msemaji wa upinzani wetu. Hivi nikwambie kitu Lugano, yule Kabachori kashaiona ile gari live au kashaona document za ile gari?
Inawezekana kaingia mfumo kutokana na jinsi ambavyo kaweza kuona, na yeye alikuwa anatoa maoni yake.
Jezi ya klabu ya Simba mwanzo kabisa kabla haijatoka, huyo ambaye kamlisha yeye maneno aseme, aliedit ikaonekana jezi yetu mbovu, ikaonekana jezi yetu mbovu Lugano. Baada ya ile jezi kutoka ilikuwa mbovu.
Kwa hata gari ya
Nauliza wewe Lugano, ilikuwa mbovu jezi yetu?
Kwa hiyo hata gari lenyewe mnaliona kama litakuwa sio lenyewe, itakuwa limeeditiwa lile.
Kaediti kwamba gari yetu mbovu, gari yetu Simba iliyoletwa na Jeruti, gari yetu Simba iliyoletwa na Jeruti ni gari safi na ni gari haina tatizo, gari safi kabisa na tena zote kwa asilimia 100. Ila gari iliyoeditiwa na watu ambao hawataki maslahi au hawaitakii mema Simba, na ndio hiyo watu wanaoitangaza hiyo gari mbovu. Lakini Lugano, gari yetu safi na gari yetu tunamwamini Jeruti alichokifanya kwa sababu ni mtu sahihi. Kama alituahidi pia dola atatutengenezea jezi ambayo ya mfano, katoa jezi ambayo katika nchi hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo sisi tuna imani na Jeruti bwana Lugano.
Na matukio yanaendelea sasa hivi, Jeruti vitu ambavyo anavifanya kwa sasa hivi. Kwa upande wako kama mwanachama wa klabu ya Simba, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wakiponda, wakisema gari ni used. Kwa upande wako umeliona gari jinsi lilivyo, unalionaje? Ni gari jipya au ni used?
Mimi kwanza kwa upande wangu Lugano, kwanza nimpongeze mzabuni James.
Ndio.
Sababu katika wazabuni ambao wameingia kwenye klabu yetu wakaweka ahadi ambazo zimetekelezwa kwa asilimia kubwa kwa muda mchache, naweza nikasema James, kwa sababu kwenye mkataba wake kaingia miaka 5 na sisi wenye thamani wa bilioni 38.
Ndio.
Lakini vitu walivyovifanya mpaka leo kwenye mkataba wake kimebaki kimoja tu cha uwanja. Hata kama hiyo basi tunaliona kwenye mitandao, lakini kwa mujibu wa maelezo ya mwenyewe Jeruti, ile basi ni ya klabu ya Simba.
Ndio.
Kwenye ahadi zake aliahidi atatuletea jezi yenye quality. Kwenye ahadi zake alisema ataleta mchezaji kipenzi ambao mashabiki wengi watampenda. Kwenye ahadi zake alisema ataleta basi Lugano.
Ndio.
Lakini mpaka leo katekeleza ahadi tatu kasoro moja tu ya uwanja ambao lazima tukae chini tutafakari. Katika uwanja huo Simba wananufaika na nini na yeye kama mwekezaji atanufaika na nini? Lakini ukiachia hilo, Jeruti ndio mwekezaji ambaye kafanya vitu nje ya utaratibu wa vitu alivyoviongea siku ambayo anaingia mkataba wa bilioni 38. Jeruti kawapa wachezaji wetu wa kigeni magari ya kutembelea zaidi ya wachezaji 7, ambayo hayo kwenye maongezi yake ya mkataba ya mwanzo haikuwepo. Sasa kwenye maendeleo ya klabu ya Simba kuna watu wanatumika kupinga maendeleo ya klabu ya Simba kupitia watu wengine, ndio hao wanaanza kujitokeza sasa, wakina Kamacholi.
Kamacholi ndio mtu gani huyo?
Kamacholi kuna mmoja ni kama muhindi wa yule muhindi wa kukoki yule Kamacholi wa mjini hawa.
Muhindi wa Simba.
Kamacholi sio muhindi wa Simba, Kamacholi wa mjini. Kwa sababu sisi hatuna muhindi ambaye kwa ovyo. Wahindi wa Simba wakina Mzee Azim, wahindi wa Simba wakina Mohamed Dewji, na wahindi wa Simba ambao toka enzi hizo wanapambania klabu yao. Sasa leo anatokea Kamacholi anaenda kupinga kitu kilichofanywa na mzabuni wa klabu ya Simba tena kwa niaba, kwa sababu bilioni 38 ameweka Jeruti, alikuwa na uwezo wa kuweka ile hela bila hata kuahidi hilo basi.
Ndio.
Lakini leo kaweka basi. Wana Simba, niwaambie dunia nzima, kuna watu walikuwa wanaturudisha nyuma na tulikuwa sisi hatuwajua hao watu, lakini Lugano baada ya kufanyika kisomo cha Albadili tunaanza kuwajua wanafiki wa klabu ya Simba.
Umeanza na muhindi wa Simba.
Yaani sio huyo, wako wengi Lugano. Muhindi huyo si Kabachori kaungana na wale wengine wanafiki, kwa sababu haiwezekani leo nyumbani kwako mtu anaenda kutoa bati ya zamani, anakupigia bati nyingine, wewe unamwambia bati hii sio original fake. Haiwezekani Lugano. Ina maana huyo hataki mafanikio ya klabu yetu, ndio maana tunapata shida. Sasa tumekuja kugundua wanafiki, wana Simba wote dunia nzima, tupingane kabisa na Kabachori yule anayepinga lile basi la klabu ya Simba. Na yule bwana alituambia kwa haki ya klabu ya Simba hamuwezi kutembelea basi la wagonga nyoka la kuungaunga, lazima mpande basi lililokuwa sahihi. Sasa leo katuletea basi, kwa nini yeye anapinga? Na maana huyu si adui wa klabu ya Simba, anapinga mtu.
Shabani, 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 kwani mnatakiwa watu wote mwe na mawazo sawa?
Lugano, Lugano.
Yeye kaona vile kwamba ni used, kwa nini asilete original wakati aliahidi kwamba ataleta 0 kilomita Simba itamiliki gari aina hiyo? Kwa nini asihoji?
Gari kaliona bandarini Lugano, gari limeenda kuongelewa na msemaji wa upinzani wetu. Hivi ni kwambie kitu Lugano, yule Kabachori kashaiona ile gari live au kashaona document za ile gari?
Inawezekana kaingia mfumo kutokana na jinsi ambavyo kaweza kuona, na yeye alikuwa anatoa maoni yake.
Kaziona jezi ya klabu ya Simba mwanzo kabisa kabla haijatoka. Huyo ambaye kamlisha yeye maneno aseme, aliedit ikaonekana jezi yetu mbovu, ikaonekana jezi yetu mbovu Lugano. Baada ya ile jezi kutoka ilikuwa mbovu.
Kwa hiyo hata gari
Nakuuliza wewe Lugano, ilikuwa mbovu jezi yetu?
Kwa hiyo hata gari lenyewe mnaliona kama litakuwa sio lenyewe, itakuwa limeeditiwa lile.
Kaediti kwamba gari yetu mbovu, gari yetu Simba iliyoletwa na Jeruti, gari yetu Simba iliyoletwa na Jeruti ni gari safi na ni gari haina tatizo, gari safi kabisa na tena zote kwa 100%. Ila gari iliyoeditiwa na watu ambao hawataki maslahi hao, hawaitakii mema Simba, na ndio hiyo watu wanaoitangaza hiyo gari mbovu. Lakini Lugano, gari yetu safi na gari yetu tunamwamini Jeruti alichokifanya kwa sababu ni mtu sahihi. Kama alituahidi pia dola atatutengenezea jezi ambayo ya mfano, katoa jezi ambayo katika nchi hii haijawahi kutokea. Kwa hiyo sisi tuna imani na Jeruti bwana Lugano.
Lakini Sina anaweza kakosea. Kwa nini sasa msimkosoe kama amekosea kwamba umekosea pengine kutoa maneno makali pengine, lakini alikuwa na maoni sawa sawa. Kama Jeruti aliahidi gari kali 0 kilomita, alikuwa na haja ya kuzungumza hivyo. Pengine mngetaka tu aseme kwa aina tofauti. Kwa nini msikubali mawazo ambayo yanaweza ni kinzani kidogo yenye kujenga na kuleta ubora kwenye klabu kubwa kama Simba?
Yule ana mawazo, yule haitakii mema klabu ya Simba, na ndio maana unaona vitu vingi sana anapinga, vingi sana anapinga. Wewe fuatilie yule jamaa, alafu anataka kuleta urangi na kwenye klabu ya Simba. Simba tuna logo yetu Lugano, nguvu moja. Uwe Mwarabu, uwe sijui Muhindi, uwe Mswahili, uwe Mngoni, uwe Mdengereko, uwe Makonde, Simba nguvu moja. Yule atakuleta ubinafsi. Haturuhusu watu watakaoleta ubinafsi katika klabu yetu Lugano, na ndio maana tuna logo ya slogan ya nguvu moja. Yule mbinafsi.
Mbona kama Shabani unataka kusema kwamba ni kama katumwa hivi au unahisi kajituma mwenyewe au katumwa?
Fuatilia interview zake, anampondea sana Jeruti. Kwa nini? Wakati Jeruti ana vitu kavifanya. Si zungumzi nini Lugano, fuatilia interview zake, anampondea sana Jeruti kwenye mambo mengi, ampondea mpaka Ino Luemba. Uongo? Ana shida. Haturuhusu mtu mwenye shida kwenye klabu yetu. Klabu yetu sasa hivi imesimama. Kila mwana Simba lazima asimame na klabu kuhakikisha anaitetea. Ina maana Lugano, Simba ikifanya vibaya na Jeruti ikasababisha Simba ifanye vibaya.
Lakini anapomkosoa panakuwaga pa ukweli au anakosoa kwa uongo? Kwa sababu kuna kukosoa kwa ukweli, ndio anamkosoa Jeruti, lakini labda ni jambo la ukweli kwa analikosoa.
Anakosoa uongo Lugano, Lugano kakosoa Ino Luemba, Ino Luemba mchezaji mbaya.
Inawezekana.
Lugano kakosoa basi, yeye basi kaliona. Kaliona katika manunuzi ya basi yeye alikuwepo. Na yeye anachosema kwamba anataka basi nyingi na document zije. Yeye bwana anatembelea paso namba B. Hiyo paso mpya.
Sasa kwa maana Shabani wa mpira pesa, hebu tuambie sasa.
Naam.
Ndani ya Simba kunaonekana kuna mvutano, pengine ni namna ambavyo hata yeye mwenyewe kama utakuwa na hisia hizo kwamba huenda pengine kuna nguvu ya sehemu anatumwa akafanya hivi, au ni hisia zake mwenyewe.
Lugano, kwenye Simba kwanza anakukatisha, hakuna mvutano.
Hakuna mgogoro.
Kwenye Simba hakuna mgogoro, hakuna mvutano. Kwenye Simba kuna matajiri wawili tofauti, na matajiri hawa katika utajiri wao tofauti, ila katika utendaji wa kuitendea haki klabu ya Simba wote wako katika umoja. Ila sasa Lugano, kuna watu wanatengeneza mazingira ya kuishi mjini, hao ndo wanatengeneza mvutano nje ya utaratibu. Leo
Kwa hiyo Shabani unamaanisha kwamba Jayrutty pamoja na Mo Dewji wanaiva chungu kimoja kwa kweli, kwa wewe kama mwana Simba na kiongozi wa tawi la mpira pesa?
Wote wanafanya kitu kimoja kwenye klabu yetu. Mohamed anafanya jambo zuri kwenye Simba na Jayrutty anafanya jambo zuri kwenye Simba. Wanagombana machawa na makunguni ambao wanaishi kwa kutegemea kuwapamba watu au kumharibia mmoja ili mwingine aende vizuri. Leo kwenye vikao vya klabu ya Simba vya wawekezaji, leo kwenye vikao vya bodi ya klabu ya Simba, wakikaa wote wanaimba wimbo mmoja, tutengeneze Simba thabiti, Simba madhubuti, Simba iliyokamilika. Ila kwa sababu kuna watu wanaishi kwa kuongelea watu ili mradi wapate maslahi, ndio maana unaona kuna shida. Leo Lugano, mimi labda nikwambie kitu kimoja kaka, na Watanzania wote wajue.
Ndio. Sawa.
Ushawahi kuona Mohamed na Jayrutty wanajibizana kwenye mitandao?
Sio lazima ajibizane wao, huenda pengine kuna namna ambavyo anatumia njia.
Ushaona Mohamed na Lugano, ushawahi kuona Mohamed na Jayrutty katika kikao chochote wanajibizana?
Sasa mipango ya kuvurugana inawezekana isionekane kwa watu, lakini ina mbinu tofauti.
Nani Lugano, hakuna mgogoro wa siri sehemu yoyote, hata kwa matajiri. Kila mtu akileta mgogoro wake lazima tutaona. Leo Mohamed anaipambania Simba, Jayrutty anaipambania Simba. Hiyo ndio hoja ya msingi kwenye klabu ya Simba. Nani kagombana na nani, nani kagombana na nani? Bora tungekuwa tunaona Jayrutty alichosema hajatekeleza. Leo juzi hapa tumethibitishiwa na mwenyekiti wa bodi Mzee Magodi kwamba Elie Mpanzu Kibisawala kabatizwa na nani? Sio Mohamed Dewji.
Ndio.
Sio Mohamed Dewji na ndo kati ya nguvu ili Elie Mpanzu abaki Simba.
Sasa si mara baada ya Jayrutty kugawa magari kwa wachezaji, inawezekana kama kulikuwa na kitu ambacho itabidi apambanie pale. Jayrutty ni kama nyota yake inang'ara sana, kwa kama kuna mvutano fulani unaendelea.
Ushindani wa kimaendeleo. Ushindani wa kimaendeleo, mwenzio akinunua V8 basi wewe unaenda kununua Mercedes Benz ya maana. Ushindani wa kimaendeleo, mwenzio kanunua Irizar basi wewe nunua Irizar nyingine ya maana. Ushindani wa kimaendeleo, mwenzio kajenga uwanja wa mazoezi, wewe jenga uwanja wa mpira. Ndio wanaposhindana matajiri wetu. Ndio maana Lugano, baada ya Jayrutty kusema kwamba kaleta basi la Irizar, Lugano unanielewa?
Ndio.
Mohamed Dewji naye anataka kushusha bomu ambalo litamshtua Jayrutty, na Jayrutty anashusha bomu lingine msimu ujao wa ligi Lugano. Tunaweza tukaona wachezaji ambao watu hawakuwategemea kwa sababu matajiri wetu wanashindana ushindani wa kimaendeleo, washindani ushindani wa maneno.
Huyo Mo Dewji anataka kushusha kitu gani kwanza mpaka sasa hivi?
Sio, umeelewa?
Ndo jeti au nini? Helikopta au nini analeta?
Lugano, sasa hivi tunaelekea kwenye usajili Lugano.
Ndio.
Usajili ili timu iwe bora. Tumeona wenzetu wameambiwa Irani Mdumani wanataka huduma ya Gilimugisha, wameambiwa bilioni 3.5. Uongo Lugano?
Tunasikia ni tetesi tu hizo.
Leo president wa timu yao apokee simu kwa sababu bilioni 3.5 hana. Sasa mimi nakwambia Lugano, unaweza ukashangaa Gilimugisha anatua Simba Sports Club kupitia tajiri mwingine.
Ala, hizo umezisikia?
Lugano, tulia, ligi si bado mechi 5. Hiyo ndio Simba Sports Club Lugano.
Hiyo Mo Dewji ameshakudokeza.
Lugano, matajiri wetu wanashindania maendeleo. Sasa Jayrutty kaleta Irizar ya bilioni kadhaa. Kwa nini watu wasitoe bilioni 4 wakaenda kuchukua Gilimugisha?
Kwa nyie mashabiki wa Simba mnafurahia, na ndio maana upande wa Jayrutty anakuwa na machawa na Mo Dewji pia anakuwa na machawa, na nyie mnafurahia. Muone kama wanataka kuvurugana huko mbele ya safari. Kuna mtu anaonekana kama anaweza kaa na jina kubwa kwa mashabiki, anataka akae yeye mwenyewe pale juu, kwa kuna mvutano.
Lugano, Lugano,
Ndio.
Machawa hana nafasi kwa matajiri, wanajiongelea wao. Sisi tunaongelea matajiri wanachokifanya katika klabu, hatuongelei machawa Lugano. Kama machawa wanazungumza Lugano, hata wazungumze wao kwa maslahi ya vilaki mbili mbili vya kuwapeleka watoto shule, lakini matajiri wanashindana kimaendeleo. Kama Elie Mpanzu kabatizwa kwa bilioni na leo Jayrutty kaleta Eliza yenye thamani ya bilioni na, hayo ni mashindano ya matajiri ya kimaendeleo. Sasa machawa acha waseme machawa, sisi hatuseme machawa. Leo wangekuwa matajiri wetu kwamba tajiri mmoja kafanya hiki mwingine hakuweza kufanya, lakini anaenda kusifiwa tu bila hata kufanya hapo kweli. Na ndio maana nakwambia Lugano, leo tunataka tuone tajiri akileta Gilimugisha kwenye Simba. Leo tunataka kuona tajiri akileta Fiston Kalala Mayele kwenye Simba, ili Eliza ishushe wachezaji waliokuwa wenye thamani. Lugano, nimekuelewa hoja yako.
Ndio.
Matajiri wetu hawashindanii kwa sababu machawa wanasema. Matajiri wetu wanashindana maendeleo ya klabu ya Simba. Katika matajiri waliosema watajenga uwanja, Mohamed alisema na Jayrutty alisema.
Huoni kama shida hapo?
Uwe bora. Lugano, nielewe vizuri.
Huoni kama shida hapo kwa sababu Jayrutty ndio alitangulia kusema hivyo na Mo Dewji akaja naye kusema hivyo. Huoni kama ni kama kuna vita hivi ambavyo itakayoumia ni Simba na sio hao matajiri?
Lugano, umekosea sehemu moja. Wa kwanza kusema tenda ya uwanja ni Mohamed Dewji na kampuni yake, na yeye ndo mwekezaji namba moja. Wa kwanza. Jayrutty akaja kusema na yeye atajenga uwanja wa watu 10,000. Lakini wa kwanza kusema kwenye kumbukumbu zako, nenda kakujue data zako. Wa kwanza kuzungumzia uwanja wa kisasa Mo Bunju Arena na Mohamed Dewji. Jayrutty akaja baadaye, lakini hao wote wako nyumba moja.
Na nakumbuka anazungumza wakati kuna mkutano wa Simba, alisema tutajenga msimu wa 2023 kwenye mkutano wa Simba alisema tutaenda kujenga msimu huu uwanja, mpaka leo haujajengwa.
Yes. Ndio.
Shabani wa mpira pesa, kweli hizo zilikuwa ahadi au ilikuwa ni nini? Na kinachofuata sasa hivi ni kitu gani?
Lugano, kumbukumbu za mikutano ya klabu ya Simba nadhani unazo wewe, ni mwandishi nguli sana.
Ndio.
Pitia kumbukumbu za mkutano wa klabu ya Simba. Zitakapokamilika mfumo wa mabadiliko ya klabu ya Simba, Simba tutaenda kumiliki uwanja ambao ndani una kila kitu, una hosteli ndani, una vyuo vya michezo vya watoto, una mpaka hospitali katika eneo letu la Mo Bunju Arena. Hayo ndio makubaliano Lugano. Pitia dokumenti zako. Hajasema kwamba kesho kutwa si mwakani najenga uwanja. Naomba katulie, kapitie dokumenti zako. Ndio maana tunakwambia Lugano, kitu cha Simba kifanyiki kama vile wanakomenti wengine kwamba mtu akilala akiamka anakuja kusema anatengeneza uwanja. Lazima mikutano mikuu na mikakati ikaliwe kwenye vikao na watu waweze kukubaliana. Kwa hiyo Lugano, Mohamed kaahidi uwanja, Jayrutty kaahidi uwanja, Jayrutty ikasema uwanja watu 10,000, Mohamed ikasema watu wangapi? Wakichanganya wale watu 10,000 na Mohamed akichanganya, tunapata uwanja wa watu 30,000 au watu 25,000 inshallah.
Yote katika yote, unamwambia nini sasa Muhindi wa Simba ambaye akitoa maoni yake anaonekana kama anakosea? Unamwambiaje na wengine ambao wanakosoa? Maana yake kukosoa sio kubaya.
Namwambia Muhindi Kabacholi wa Simba, Muhindi Kabacholi wa Simba akae aipambanie klabu ya Simba na logo ya Simba, sio maisha yake binafsi. Unapoipambania logo na klabu ya Simba, ina maana lolote linalotokea kwenye klabu yako lazima usapoti. Lakini ukilimeza linalotokea katika klabu yako, ina maana wewe ni adui wa klabu yako. Yeye kuanzia sasa tumemweka katika makundi ya maadui namba moja, na yeye anaungana na maadui wanaoiponda maendeleo ya klabu ya Simba na wasiojua thamani ya logo ya klabu ya Simba. Akitaka kuwa Simba.
Shabani, wakati unamwambia hivyo Muhindi wa Simba, mbona wewe ulipinga swala la katiba wakati napitishwa pale Diamond Jubilee? Ulikuwa unaonekana ukizungumza kwa kasi sana, kwa hasira kubwa sana. Mbona ulikuwa unapinga na hakuna mtu ambaye alikusema vibaya?
Lugano, sikupinga katiba ya klabu ya Simba, nilichopinga makubaliano. Tulikubaliana twende kujadiliana baadhi ya vipengele ambavyo tuliwapa kamati yetu ambayo iko upande wa wanachama na upande wa wawekezaji na wanasheria, iende kuingizwa vipengele kwenye katiba yetu ili Simba isonge mbele. Tumesomewa Vifungu 6 vya kuingizwa kwenye katiba yetu. Hoja ya msingi, baada ya vile vifungu kusomwa, lazima wanachama tupitishe kwamba ni sahihi au sio sahihi. Kabla hatujapitisha vifungu, mwenyekiti kavunja kikao Lugano mwaka robo. Kama kavunja kikao, ina maana hakututendea haki wanachama ya kupitisha kitu ambacho walitusomea, na sisi tuna wajibu wa kupitisha. Tukubali vifungu vyao walivyojadili au tusikubali. Huo ndio ugomvi wangu Lugano. Hoja ya msingi.
Hoja ya msingi.
Hoja ya msingi kwamba lazima wanachama tukubaliane, hata serikali. Mheshimiwa Makonda, waziri wa michezo, hata naibu waziri Hamisi Mwinjuma alisema kitu chochote kitakachopitishwa katika mkutano mkuu na ndio kitu halali katika klabu ya Simba. Au hakusema hivyo?
Ndio.
Kwa nini sisi walitusomea vile vifungu hapo tukupitisha mkutano ukavunjwa? Ndio maana nilikataa mpaka ubwabwa. Na mpaka hilo mpaka leo Lugano nimelisimamia kwenye msimamo wangu. Siwezi kukubali kitu ambacho watu wachache wamekubaliana, wakati tunasema kwenye katiba yetu mkutano mkuu ndio wenye maamuzi ya mwisho. Kwa nini baada ya kusoma vifungu sisi hatukuletewa tena mezani tukaambiwa kuna kifungu 1, 2, 3, 4, 5, 6? Je, mmekubaliana navyo? Hatukuambiwa hiyo Lugano. Kwa hiyo msimamo wangu uko pale pale na sijapinga kwa sababu eti nimeenda kupinga mkutano. Nilichopinga, hatukushirikishwa kupitisha vifungu, tulisomewa bila ya kuambiwa kama tumekubali au tumekataa.
Sawa. Yote katika yote tumalize sasa na kusema juu ya kile ulichokibakiza. Ungetaka kumalizia kitu gani hasa ambacho pengine sijakuuliza?
Mimi ninachotaka kumalizia Lugano, Simba ni klabu ambayo imezaliwa muda mrefu sana, mwaka 36.
Ndio.
Hatuna maendeleo ya aina yoyote zaidi ya kucheza mpira na kuwafunga Waarabu, si national si nani. Tunachohitaji kuona viwanja vikijengwa vya klabu ya Simba, tunahitaji kuona maendeleo ya klabu ya Simba, na wanachama tutoke kwenye uzamani tuingie kwenye mambo ya kisasa. Vilabu vyetu vinaendeshwa kwa pesa, sio kwa maneno. Wawekezaji wanapoingia katika klabu vyetu lazima waheshimiwe na tuwape support kwa kile wanachokifanya. Kitu chochote kinachofanyika na mtu ambaye anakuja kuweka pesa katika klabu yako lazima ukithamini, kwa sababu kiko katika utaratibu. Kama gari bovu, kama uwanja umejengwa mbovu, kuna watu wanajua magari zaidi ya hao wanaolalamikia katika mitandao. Sisi tutakuja kuona kama hayo magari mabovu. Kwa hiyo ninachowaambia tu wana Simba kipindi hiki, kuna watu wanataka kuharibu ili wawekezaji wetu waweze kugombana. Tushikane, tuwe nguvu moja kama slogan yetu inavyosema. Tuhakikishe tuna support Mohamed Dewji, tuhakikishe tuna support Jayrutty, tuhakikishe tuna wasapoti wazabuni wote wanaowekeza kwenye mpira, na tuhakikishe tuna support serikali kile wanachokifanya kuhakikisha mpira wetu unasonga mbele, ili Simba mwakani au miaka mitatu minne ijayo tumiliki uwanja wetu na tuwe tuna rasilimali kubwa kama National Ahly, kama tunavyoona Esperance, tusisikie tu kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo bila ya kushikana na kusapoti kile matajiri wanachokifanya hatuwezi kutoboa. Niwaambie wana Simba, Simba imara inajengwa na wana Simba. Niwaambie wana Simba, Simba yenye umoja na mshikamano inajengwa na wana Simba. Kama tusipokuwa na umoja na kusifia vyetu tulivyokuwa navyo, hatuwezi kufanikiwa. Simba nguvu moja, turudi kwenye mstari, tupambane mechi 5 zilizobaki na tuhakikishe Simba inakuwa bora kama vilabu vingine vya nje ya nchi.
Asante sana Shabani wa Mpira Pesa kwa kuungana nasi.
Nashukuru, kila la heri, nikutakie jioni njema na Ijumaa njema Lugano.
Sawa, asante sana.
Shukrani.
Naam, ni Shabani wa Mpira Pesa huyo, nilikuwa napiga naye story hapa kuhusiana na mambo kadha wa kadha kama ambavyo umeweza kumsikia akizungumza, lakini yote alikuwa anazungumza chanzo kikiwa kuwa ni mhindi wa Simba ambaye alikosoa basi ya Simba akisema ni used, irudishwe ilikotoka. Hayo ndo maoni yake. Mimi naitwa Lugano.